Akipata nafasi.
Imetangulizwa ndefu ndani kule kwenye lango la timu ya Yanga. Ya tackling ile kuitoa mpira nje, Emiliana Mdimu kaenda kurusha Simba. Kushaanza tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga huku. Piga shughuli chini. Wanatangulia Simba mapema mapema asubuhi. Ameunganisha, imeenda moja kwa moja ile. Hakuwa na haja ya kutuliza Asha Djafar. Asha Djafar anawatanguliza Simba dakika ya 7 tu hii. Cross ambayo haikuonekana kama ina hatari kubwa hivi, akaipiga pembeni kule ambapo anatagia kuku mayai yake, naye akaweka mpira kule kule. Simba akaendelea kupata magoli mbele ya Yanga. Cross maridadi kabisa ile iliyopigwa na Olai ya Barakat, wanaunganisha Simba na kupata goli.
Ulikuwa ni mpira wa adhabu wa kurushwa ambao ulirushwa na Fatma Isa Maonyo, lakini ukamkuta Olai Barakati na anajaza assist nzuri kweli kweli kwa Asha Djafar. Asha ambaye alifungua akaunti ya mabao kwa upande wa Simba Queens msimu huu na leo hii pia kwenye dabi ya Kariakoo.
Watafanya kipindi cha pili. Ndosha mpira ule Mrema Lucia ametangulizwa ndefu kule kwa lango la timu ya Yanga, nafasi nyingine tena kwa Asha Djafar. Opa Clement anawaita kati Yanga. Opa Clement anawaambia Yanga twendeni kati kule. Kuna mtu anaitwa, kuna Opa anaambia njoo tushangilie, subirini kwanza. Wakionyesha manjonjo ya kucheza yale. Simba Queens wanaongeza goli lingine. Yanga akiambulia sare moja.
Ilikuwa ni piga ni kupiga mpira mrefu ambao ulimkuta Asha Djafar na akamtazama Opa Clement akaugonga kichwa ule mpira ukaingia ndani ya kimia na kuwafanya Simba Queens kuwa na mabao mawili, bao la 9 kwa upande wa Opa Clement, tukumbuke Sanga kunako ligi kuu ya wanawake, lakini ni goli lake la 6, la 5 katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama, akitai sasa yeye pamoja na Joel Bukuru ambaye pia ana rekodi ya kufunga magoli 5 katika dabi ya Kariakoo,
Burudani zikiendelea Msimbazi, akisajiliwa na kuchukua namba za watu pale.
akichukua namba ya Belinda Nyamwihula pamoja na Husna Zuberi.
Belinda Nyamihura ndugu yake na Raymond Nyamihura. Haya, imetumbukizwa ndefu ndani kule, nafasi kwa Simba kupata goli la tatu. Nafasi ile na goli la tatu. Opa Clement yule yule. Yule yule Opa Clement, tumkumbuke Sanga. Goli lake la pili kwenye mchezo wa leo. Goli lake la 10 kwenye ligi msimu huu, kwenye mchezo wa 4 tu wa ligi. Edina Lema Mourinho anasema vipi tena vijana hawa? Mashabiki huku wakiongeza furaha yao. Yanga Princess walishaanza kupunguza magoli kutoka kwa Simba Queens. Walianzia 7 yakaja 5 yakashuka yakabaki 3. Simba wameshaanza kuyarejesha 3, wamefikia 5 yatafika.
Ni kosa ambalo lilifanywa na safu ya ulinzi kwa upande wa Simba, mpira ambao ameuingilia Opa Clement na Zulfa Makau tayari alikuwa ameshatokea na akaukosa ule mpira na kumfanya Opa Clement akiandika bao lake la 10 huku likiwa bao la 3 katika mchezo huu wa leo, na jahazi la Yanga Princess likizama ama likiangamia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Furaha kweli kweli kwa upande wa Simba Queens wakiendelea kujiongezea takwimu nzuri katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama. Wakishinda mechi hii ya leo, basi itakuwa ni mechi yao ya 6 kati ya 7 ambazo wamecheza, huku mechi moja akiambulia suluhu.
Amina anajitangulizia mwenyewe, anaiweka kwenye njia, akicheza unaona kabisa hapa mtu yupo. Aniela Uwimana akatoa pasi ile, ndio anawekwa mtu chini, penalty. Hakukuwa na adhabu nyingine ya kutoa pale, ungesemaje?
Hakuna sidhani ambao singekuwaje kabisa.
Indirect free kick. Ni penalty. Ngoja tuone, wanamuita Aisha Magoli Yanga, lakini jina lake ni Aisha Masaka.
Binti alionekana Mwanza kule, Yanga wakamleta mjini. Aisha Masaka kule, huna haja ya kumlaumu golikipa kwamba kwa nini alienda kushoto wakati mpira umeenda kulia. Penalti maridadi kabisa anaipiga Aisha Masaka. Yanga wakipata goli moja dakika 77.
Ni penalty ambayo imesababishwa na kuguswa ama kufanyiwa madhambi Amina Ali Bilali na Violet Nicolaus ndani ya 18 ya timu ya Simba. Penalty ambayo aliipiga juu ya dali kabisa kule, kwa namna yote vile asingeweza kuukuta ule mpira Gelwa Yona, na Aisha Masaka anajiandikia goli lake la 6 katika ligi kuu ya wanawake kwa msimu huu.
Tunasema hata tusidharauliane kwenye kazi. Opa Clement anaichopu ndani kule, inambamba ile la nne, goli la nne, kama masiara masiara hivi. Asha Djafar, Asha Djafar na kati ya Bujumbura anawaleta Yanga waanze mpira kwa mara ya nne. Simba wakiishia pale walipoishia msimu uliopita. Mzee mzima babu na yeye anakumbuka enzi zake za ujana alipokuwa akicheza. Inatambaa tambaa kutoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo mpaka mitaa ya Bunju.
Ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa na ikakutwa haina mwenyewe, si kwa upande wa Yanga lakini pia si kwa upande wa Simba Queens, huku Irene Kisisa akishindwa kufanya marking nzuri na kumwacha Asha Djafar akimchagua mlinda mlango Zulfa Makau na kuujaza mpira ndani ya kimia.